Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni katika sehemu ya nne ya somo letu la toba. Toba haiombwi inafanywa, na hii ni sehemu ya nne. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na inasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Sehemu hii ya nne ya kuhusiana na toba tuna nukuu kutoka kitabu cha Mambo wa Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Leo tuangalie kidogo huo mstari ambao wengi wametumia kufanya maombi ya toba ili Bwana aiponye nchi. Kwanza, watu wangu ni kina nani? Huo mstari uliandikwa kipekee kabisa kwa taifa la Israeli ambao ndio walikuwa watu wa Mungu kwa nyakati hizo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 6, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo geuko lililokuwa linatakiwa hapo ili Bwana aiponye nchi ni la taifa, yaani watu wa Mungu Israeli. Je, kwa nyakati hizi watu wa Mungu ni kina nani? Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu; mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Hawa watu wangu wametokeaje? Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Watu wa Mungu wa nyakati hizi ni watu wa rohoni waliozaliwa kwa neno la Mungu. Hawa watu wangu sasa wanaitwa wana wa Mungu. Ukisoma Yohana sura ya 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na Yohana 1:12-13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Taifa la Mungu kwa sasa ni watu wa roho waliozaliwa kwa Mungu, ambao ni familia ya Mungu hapa duniani. Leo hatuna taifa la mwili ambalo ni la Mungu pamoja na taifa la Israeli lenyewe sio taifa la Mungu. Kilicho cha Mungu nyakati hizi ni kile kilicho katika Kristo. Ukisoma Waefeso sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 5, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Hawa ndio watu wangu, na hawa watu hawawezi kusababisha laana katika nchi, kwani ni watakatifu. Hawa ndio wanaoleta baraka katika nchi. Kwa hiyo toba inayotakiwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 haiwahusu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Wale wasioamini pia haiwahusu, kwani wao sio watu wa Mungu. Kwa hiyo maombi ya toba au toba kwa ajili ya nchi ili ipone ni tafsiri isiyo sahihi ya neno kutoka Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Kwa msingi huo, hata kutokee shida kiasi gani katika taifa, iwe hakuna mvua au kuna magonjwa au ugaidi na kadhalika, haipaswi kuitisha maombi ya kuomba utatuzi wa hiyo shida kwa kumpa rais atangaze mfungo wa siku 3 kwa kusimamia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 kwa kigezo kwamba taifa limemkosea Mungu. Kuweka kumbukumbu isiyo sahihi katika agano tulilopo, Agano Jipya. Hakuna siku Itatokea magonjwa, njaa, vita, kukosa mvua na kadhalika, eti kwa sababu taifa limemkosea Mungu. Mungu anatazama ulimwengu kwa jicho la rehema katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Mungu hawezi kuzuia mvua sababu ya maovu ya watu. Angalia hapa Mathayo sura ya 5 mstari wa 5, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo yakitokea matatizo kama hayo kwenye taifa, taifa lifanye nini? Halina cha kufanya, halipaswi kufanya toba, kwani sio Mungu anayesababisha hayo, bali kanisa ambalo ndio mwili wa Kristo lina cha kufanya na linatakiwa kufanya, sio kuomba toba kama wanavyofanya, wala sio kutubu, kugeuza nia, kwani kanisa haliwezi kutenda dhambi wala matatizo kwenye jamii sio matokeo ya hasira ya Mungu. Kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, wana wa Mungu na taifa la Mungu linapaswa kuomba na kukemea na kusimamisha kazi za huyu hapa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi yupo nyuma ya hayo yote, sio Mungu. Kwa hiyo toba haihusiki kwa lolote katika mazingira kama hayo. Tumepaswa kuiacha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 itafsiri inachokimaanisha, tusikitumie vibaya. Toba haiombwi bali inafanywa. Naamini umebarikiwa na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwasaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na limesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.